أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunapenda kutoa mkono wa Eidul Fitri, mkono uliojaa baraka, uliogubikwa ni mahaba, uliogubikwa ni dua. Kwanza kwa Waislamu wote hapa Tanzania, lakini na wakazi wote wa Tanzania, lakini pasi na kuwasahau wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait hapa Tanzania, ndugu zetu Mashia, lakini pasi na kuwasahau maulama wetu wakubwa na viongozi wetu wakubwa duniani, hususan Ayatullah al-Udhma Zaimul Hawzat al-Ilmiya As-Sayyid As-Sistani hafidhahu Allah wa ra'ah, lakini pasi na kumsahau al-Marja al-Kabir waliyu amri al-Muslimin Naibu al-Imam al-Hujja As-Sayyid Ali Al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ahu wa saddada khutah. Na kwa munasaba huu na kwa dakika hizi chache, napenda maudhui yetu ya leo yawe tahta unwan kaifa nakunu ba'da Ramadan, tuwe vipi baada ya kumalizika mfungo mtukufu wa Ramadhan. Tuweje, tuishi vipi? Na katika hilo tutakuwa na nukta tano kwenye maudhui yetu. Nukta ya kwanza, tubakie na sifa ya ukweli, ni aswidqu, kuendelea kuwa wa kweli. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tulikuwa hatuzungumzi urongo, na anayeongea urongo mwenzake anamkumbusha kwamba wewe umefunga, anaacha kuongea urongo. Nukta ya pili ni al-amana, ni uaminifu. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tulikuwa tukiaminiwa kwa shilingi 2 iende kwa yatima, ilikuwa inakwenda. Tulikuwa waaminifu katika kila nyanja, tulikuwa hatukubali kula haramu. Tuendelee hivyo hivyo na uaminifu. Nukta ya tatu ni sifatu rahma. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tulikuwa na sifa ya huruma, tulikuwa na sifa ya kuhurumiana. Mwenzetu tulikuwa hata hatumjui jina, anapohudhuria kwenye sahani ya iftari hatumuulizi unatoka wapi, wala ni dini gani, wala ni madhehebu gani. Tulikuwa na huruma ya kupindukia. Sifa hii tuendelee kubakia nayo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nukta ya tatu ni as-salatu fi awwali alwaqti, la ilaha illa Allah. Misikiti yetu ilikuwa imejaa. Mwadhini anapoadhini hayya ala sala, njooni kwenye swala, hayya ala alfalah, njooni kwenye kufaulu, hayya ala khairi amal, njooni kwenye amali bora zaidi. Tulikuwa tunaacha shughuli zote tunaelekea msikitini.
Misikiti tulikuwa tunaijaza mwanzo wa wakati. Tuendelee kubakia na sifa hiyo hiyo baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini jambo la tano, nukta ya tano na ya mwisho ni salatu laili. Wama adraka ma hiya salatu laili, ni swala ya usiku, ni tahajjud, ni kisimamo cha usiku. Ilikuwa misikiti yetu na majumbani mwetu kila tutakavyofanya, lakini tutaswali salatu laili. Tulikuwa hatuiachi salatu laili yenye baraka kubwa na yenye taufiki kubwa katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tulikuwa hivyo, basi baada ya kumalizika Ramadhani mambo hayo matano tudumu nayo ili tubakie na sifa ile ile ambayo tulikuwa tunasifika nayo. Nayo ni sifa gani? La'allakum tattaqun. Sifa ya kwanza, sifa ya ukweli. Sifa ya pili ni sifa ya uaminifu. Sifa ya tatu, sifa ya huruma. Sifa ya nne, kuswali mwanzo wa wakati. Sifa ya tano ni salatu laili, swala ya usiku au tahajjud. Ndugu zangu wapendwa, mwezi huu wa Ramadhani uliomalizika tulikuwa na sifa nzuri mno na tulikuwa watu wa kupigiwa mfano. Hili linahitajia kumwomba Mwenyezi Mungu kututhibitisha Subhanahu wa Ta'ala. Linahitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki zake, atusaddid, atupe nguvu tuweze kubakia. Na ndiyo maana tunaposoma aya Baqara 250, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza vita vya Jalut kipindi cha Nabii Daud alayhi salam, anaeleza ya kwamba Jalut alipopambana na makafiri, yeye na jeshi lake walipokwenda kwenye uwanja wa mapambano, wakawa wanapambana na makafiri, dua aliyokuwa anaiomba Jalut ilikuwa ni dua inayosema Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana, Mungu tumiminie uvumilivu, tunahitajia uvumilivu kwa hili ambalo tunapambana nalo, na tutambue ya kwamba vita alivyopambana Jalut na vita vya upanga ni vita vidogo, ni jihadi ndogo, jihadi ya kupambana na nafsi, jihadi ya kupambana na madhambi na maasi. Hii ndiyo jihadi kubwa. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala, alipotuma kikosi chake kwenda kupambana, kwenda kupigana vita vitakatifu vya jihadi, waliporudi aliwaambiaje? Aliwaambia marhaban biqaumin qadaw aljihad alasghar wa baqiya alayhim aljihad alakbar, karibuni watu ambao mmeshamaliza jihadi ndogo na mmebakiwa na jihadi kubwa. Masahaba na wafuasi wa mtume waliotumwa wakamuuliza mtume sallallahu alayhi wa ale, ni ipi jihadi kubwa? Mtume akasema jihadu nafs, ni baada ya somo kupambana. Je, tutathibiti kwenye kuzungumza ukweli? Kwa sababu tulikuwa na saumu, tulikuwa na funga. Hata tunapozungumza na simu tukajaribu kusema urongo, hapo hapo tunakumbuka kwamba mimi nina saumu, nabadilisha maneno, siongopi. Alikuwa mtu hawezi kuongea wakati yuko Kigogo, anasema mimi hapa nilipo niko Muhimbili, wakati yupo Kigogo. Mwezi wa Ramadhan tulikuwa hatuwezi. Kuna haja kubwa ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupambana baada ya Ramadhan, sifa hiyo ya ukweli tusifike nayo. Hatutusahau dua hii nzito na muhimu inayotuhimiza tuombe kubakia kwenye hali tuliyokuwa nayo. Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qulubana ala dinik wala tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Mwenyezi Mungu tuthibitishe, tulikuwa hatuongei urongo, tulikuwa hatuzungumzi mambo ya ovyo ovyo, tulikuwa hatutamki maneno machafu, tulikuwa hatutukani kwa sababu tulikuwa nafunga, Tulikuwa kabla ya kuzungumza kwanza tunafikiria tunataka kusema nini. Thabbit qulubana ala dinik, Mungu tubakishe katika sifa hiyo tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu wapendwa, Sheikh Abbas Al-Qummi rahimahullah kwenye kitabu chake cha Mafatihul Jinan, wakati akimuhusia mfungaji anasemaje? Inna siyama laysa min at-ta'ami wash-sharabi wahdahuma, funga sio kwa ajili ya kunywa na kula peke yake. Fa idha sumtum fahfadhu alsinatakum anil kadhib, basi mtakapofunga hakikisheni hamtamki urongo. Ya Rab, wakati tukifunga tulikuwa mawaidha haya tunayafuata, hatuzungumzi maneno ya urongo. Wala tuhalifu kidhban, na wala msiape urongo wala ukweli, tendo la kuwapa hapa muumini sio sifa yake. Anaendelea mpaka anasema wala taghfulu au wala taghfilu an dhikri llahi subhanahu wa ta'ala, hakikisheni Mungu hatoki kwenye ndimi zenu. Hakikisheni ili msalimike na kuzungumza urongo na mbakie kama mlivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakikisheni Mungu haondoki kwenye ndimi zenu. Waj'al lisani bidhikrika lahija wa qalbi bihubbika mutayyama. Amirul mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin imamul mashariqi wal magharib asadullahi alghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi anatueleza mafunzo makubwa na mafunzo mazito ndani ya dua Kumail. Anamuomba Mungu, ufanye ulimi wangu kila dakika unakutaja wewe. Nini falsafa ya kumkumbuka Mungu kila wakati? Nikiwa barabarani ninatembea, kwa sababu ya mitihani mingi iliyokuwepo barabarani, mdomo wangu mulaun bidhikrillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, astaghfirullah. Huku ninatembea, wala kutembea hakukufanyi umsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini faida yake? Faida yake ni kwamba utakapoazimia kuzungumza urongo, utakapoazimia kuangalia madhambi, kufanya madhambi, fa idhahum mubsirun, Mungu anakupa taufiki, unajiwa na ufahamu na uelewa wa kuacha kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alzimu samt wasukut. Ndani ya mwezi wa Ramadhan mlikuwa mmepewa amri ya kunyamaza na kuvumilia na kuzungumza maneno ya kweli, wasidq, wajtanibu qawla zuri walkadhib. Katika riwaya, msizungumze maneno ya uzushi, msizungumze urongo. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ulipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, anamwambia sahaba wake kipenzi Jabir ibn Abdullah al-Ansari ridwanullahi ta'ala alayhi, anamwambiaje? Ya Jabiru, hadha shahru ramadana man sama nahara wa hafidha lisana la kharaja min adh-dhunubi kama yakhruju min ash-shahri. Naomba salawatu ya kisawasawa. Sayyiduna Muhammad anamwambia Jabir, ulipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Jabir, huu ni mwezi wa Ramadhani, yoyote mwenye kufunga mchana. Mtume akaendelea mwisho wa hadithi akamwambiaje? Na akachunga ulimi wake, haongei urongo, haongei maneno ya uzushi, hasengenyi, hatukani, hazungumzi maneno machafu, hatamki mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kharaja min adh-dhunubi kama yakhruju min ash-shahri. Mtu huyo nini kitampata? Atatoka kwenye madhambi yote aliyokuwa nayo kama anavyotoka kwenye mwezi. Leo hii Tumeshaumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hivyo hivyo, moja ya mambo yanayomfanya mtu amalize mwezi wa Ramadhan na hana dhambi hata kidogo ni kusifika na sifa ya ukweli. Ndugu zangu wapendwa, mwezi wa Ramadhani huo umekushamalizika. Unaingia mwezi wa kawaida ambao tutakuwa tunakula mchana. Moja ya sifa ya kutubakisha kwa Mungu ni sifa ya ukweli. Tuwe wa kweli na nafsi zetu. Kila mmoja anajitambua ndani ya nafsi yake. Tuwe wa kweli pamoja na familia zetu. Tuwe wa kweli pamoja na watoto wetu. Tuwe wa kweli pamoja na majirani zetu. Tuwe wa kweli pamoja na marafiki zetu. Tuwe wa kweli na jamii tunayoishi nayo pamoja. Tuwe wa kweli na misikiti yetu. Tuwe wa kweli na taasisi zetu. Tuwe wa kweli vile vile na nchi yetu. Tuwe wa kweli na nchi yetu. Tuwe wa kweli na nchi yetu, maneno makubwa sana. Tuwe wa kweli na nchi yetu, maana yake tunapompata mtu, zimetolewa pesa za kujenga shule, mtu huyu awe ni waziri, awe ni mbunge, lakini amekwenda akaziiba, akazitafuna pasi na kujenga shule, huyo si mkweli na nchi yake, na wala hapendi taifa lake. Anayekula mali za miradi ya kutumikia jamii, fedha zimetumwa kwa ajili ya maji na kuchimbwa mabawa kwa ajili ya maji na kuchimbwa visima, alafu anatokea mtu mmoja, vyovyote atakavyokuwa, pesa hizo akazitengenezea mazingira, mahesabu ya ovyo ovyo, akazitafuna, akazila. Mtu huyo hapendi nchi yake. Mtu huyo si mkweli na wadhifa wake. Aliyeaminiwa na wananchi kuwapeleka wananchi, kuwafikisha wananchi wafikie waishi kwenye hali nzuri na hali ya kupendeza, yeye akawa hatekelezi kile kinachotakikana, hawatekelezei wananchi, akawa fisadi wa kupindukia. Huyo si mkweli na kazi yake, si mkweli na nchi yake, na huyo haipendi nchi yake. Kwa hivyo tuwe wa kweli na nchi zetu, na watambue wale wanaokula mali za umma, wale wanaokula mali za wananchi, wale wanaokula mali za miradi ya kuwatumikia wananchi, wale wanaokula mali za miradi ya afya, wale wanaokula, wanaojenga vijibanda na wakatoa mahesabu ya mamilioni ya fedha, watambue kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda wauliza, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji. Mwenyekiti wa kijiji ni mchungaji, anapokwenda kinyume kuwachunga na kuwasimamia wanakijiji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomwacha siku ya Kiyama, kwa sababu si mkweli na wadhifa wake. Mbunge aliyeaminiwa na wananchi kwamba huyu ndiye atawaletea maendeleo watu, lakini akaenda kinyume kuto kuwatumikia wananchi, huyu si mkweli na wadhifa wake, na atambue ya kwamba siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa. Alafu wizi wa kupindukia, tukae tukitambua, mbona maisha ni siku chache, ni ayaman madudat. Alafu ukiiba kupindukia unapata nini? Kwa sababu hivi sasa ukiwa tajiri sana, ukipindukia huli chakula kizuri, kwa sababu sukari na kuandama. Sukari ikishakuandama, kila kilichokuwa tamu huruhusiwi kukila. Hakuna hivi kuna kitu kizuri kama chapati na mchuzi wa nyama. Ukiwa na sukari huruhusiwi kula. Kwa hivyo hakuna sababu ya kutokuwatumikia wananchi katika miradi mikubwa ya kimaendeleo. Lakini vile vile kama nilivyosema, al-amana, uaminifu, kila mtu katika sekta yake na kila mtu mahala pake. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tulikuwa tuna uaminifu wa hali ya juu. Tulikuwa tukipewa shilingi 2 ziwafikie watu wasiojiweza, zilikuwa zinafika. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tuishi maisha hayo. Nakumbuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hutuba ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan anatuelekeza ya kwamba tusiangalie haram macho yetu, tusisikilize haram. Tulikuwa ni waaminifu, hatusikilizi mziki. Tulikuwa ni waaminifu, hatuli rushwa. Tulikuwa ni waaminifu, hatuangalii lolote la haram. Tulikuwa ni waaminifu, hatuli mali ya haram. Tulikuwa ni waaminifu, hata wake zetu wa halal tuko faragha, lakini hatuwezi kukutana nao. Uaminifu huu uendelee baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini vile vile kama nilivyosema, sifa ya huruma, sifa ya upendo, na hususan kwenye kipindi hiki ambacho anayekabiliwa ni mmomonyoko wa maadili na kumpoteza ni mtoto mdogo. Anayekabiliwa ni ukatili wa kimaadili ni mtoto mdogo. Kipindi hiki kinahitajia huruma ya hali ya juu. Warhamu sigharakum. Hala hala kuswali mwanzo wa wakati ni moja ya jambo litakalobakisha. Hala hala swala ya usiku ni katika mambo yatakayotupa taufik, yatakayotupa amani, yatakayotupa utulivu, amani ambayo kwa hakika tunaihitajia kipindi hiki tulichokuwa nacho. Tunapofuatilia kinachotokea ndani ya bara la Afrika, tunapofuatilia yanayotokea katika nchi ya Sudan, nchi iliyokuwa na utulivu jana tu, lakini kwa sababu imetoweka amani, nenda kaangalie watu wanavyouana katika ardhi ya Sudan. Ni Waafrika wenzetu, ni watu wenzetu. Ndani ya siku moja Sudani, makundi yanayopigana, kundi moja limeuliwa zaidi ya watu 130,000 ndani ya siku moja. Mauaji ya kutisha. Lakini hatutosahau yanayotokea katika nchi nyingine, hususan katika nchi ya Palestine na tabu wanazokumbana nazo na mabalaa wanayokumbana nayo. Hatutosahau yanayotokea katika nchi ya Syria na nchi nyinginezo duniani ambazo zimekosa amani. Lakini sisi hapa katika ardhi ya Tanzania, Mungu ametupa amani, Mungu ametupa utulivu, Mungu ametupa mshikamano, Mungu ametupa umoja wa kitaifa, kiasi hata ukituhimiza kwenye kuvunja amani hatutokuelewa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya leo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya Idi, namuomba Allah nchi yetu ya Tanzania azidi kuibakisha na amani, azidi kuibakisha na mshikamano. Mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye naye pia kwa taufiki ya Mungu yuko katika swala ya Idi leo, Mungu ampe nguvu na taufiki. Mungu amwangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali, amuondolee yeye na wanaomsaidia aina zote za hasad na aina zote za matatizo. Na vile vile yoyote ambaye anamkusudia Mama Samia kwa shari na wale wanaomsaidia kazi nzuri, basi Mwenyezi Mungu asambaratishe wala wasifaulu. Na yule ambaye anataka kuuvunja umoja wetu na mshikamano wetu, Mwenyezi Mungu amfarikishe na wala asiweze kufanikiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahumma salli ala Muhammad. Mungu tawfik nisamehe madhambi yangu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.